Wasala mtazamaji wa ASAM Online TV, karibu katika kipindi cha Ramadhani Zanzibar, kipindi ambacho kina mambo mengi kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa leo ni mwezi pili wa Ramadhani, jina langu ni Madina Omar na hapa nimetembelea katika soko la Chuini. Tutaenda kuongea na wafanyabiashara ambao wanauza bidhaa zao za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hapa nipo na mharakati muuza biashara wa maboga na mambo mengine na mananasi na mengi. Tutamuuliza kuhusiana na bidhaa zake. Habari yako?
Habari yangu nzuri, na nyie habari zenu?
Habari zetu nzuri pia. Na umepokeaje mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, nashukuru Mungu mpaka mida hii tunaenda na harakati zetu vizuri tu, tunamshukuru Mungu mpaka mida huu.
Na unaweza kuniambia bidhaa zako ni zipi ambazo unazoziuza?
Bidhaa zangu kiukweli ninazoziuza ni kama maboga, ndizi, viazi tona, mananasi, mapesheni tunapima haya kama kawaida. Isipokuwa tu sasa hivi kuna upungufu wa hizi bidhaa kiufupi, pana upungufu wa hizi bidhaa, maana inabidi uhangaike sana mpaka kuzipata hizi bidhaa. Kwa hiyo inakuwa na bei yake iko juu sana.
Na unaweza kuniambia labda maboga huwa mnachukua sehemu gani na matikiti mnachukua sehemu gani?
Maboga mara nyingi kwa mimi napenda kuchukua kwa mkulima, kwa mimi sana nakwenda kama Bambi, nakwenda Kijundu, njia ile ambayo ya Hanyegwa kule Chwaka kwenda, ndio nachukua mimi bidhaa zangu, kwa sababu mimi siwezi kwenda kuchukua bidhaa sokoni, inakuwa kwa mimi inanikosti moja kwa moja, naenda kwa mkulima mwenyewe.
Na kipindi cha mwezi wa mtukufu wa Ramadhani huwa unapendelea hasa kuweka bidhaa gani ili wananchi wapende wanazozipenda sana?
Kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani napendelea sana na sana sana sana, sasa hivi tunaweka maboga, napenda sana wananchi wangu na wateja wangu wanayapenda sana maboga na ndizi. Lakini ndizi kama ninavyokuambia, nirudi tena kukwambia, ambayo sasa hivi ni ndizi za Mtwike imekuwa hafifu sana, tabu, na ukipata inakuwa iko juu sana. Kwa hiyo wananchi ama wateja wangu mimi kwa soko yangu, kwa sehemu yangu mimi hii, wanapenda sana kuchukua kama hivyo ndizi, maboga. Maboga kwa wingi. Jana nashukuru Mungu nimekwenda kuchukua mzigo huu wa jana, kama Bambi nimeenda kuchukua mwanzo umemaliza. Kwa hiyo kiufupi wateja wangu mimi wanapenda sana maboga.
Na tukirudi katika upande wa viazi, huwa watu wanasema viazi huwa vinakuwa vya bei, na endapo Ramadhani inapokaribia kuisha basi huwa vinapungua. Hivi unaliongeleaje swala hili?
Ni kweli, ni kweli kabisa, kwa sababu kama sasa hivi kiazi hichi cha tona kinasimama polo 120,000. Tena mtu anakupenda, anakujua kiufupi. Na hiyo 120,000 sio kama unaenda tu kichwa mchungwa upate, hapana. Hupati huko bondoni shambani tunakwenda sisi hupati. Watu huko tafrani, wengine wanarudi na mapolo yao hawapati kitu, chanifahamu. Kwa hiyo ina maana kwamba mtu akujue kweli, sio ukienda na ile pesa yako upate. Hiyo 120,000 unaenda nayo lakini huipati hicho kitu. Kiufupi kiko tabu. Wenyewe wakulima wanasema kwamba ni jua mara hii ilikuwa liliathiri kidogo.
Na tumezungumzia masuala maboga na tumezungumzia viazi, na turudi katika upande wa mihogo nao unauzungumziaje?
Upande wa mihogo kiufupi nao anafanya kazi, kwa sababu ile mihogo ni upande wa mwenzangu kule ambaye anafanya ile biashara ya mihogo. Kwa hiyo mimi sihusiki sana ile mihogo, lakini kwa vile tuko jirani namuona pia nayo wanakuja sana kununua mihogo kwa sababu ndio futari. Futari ni mchanganyiko, hapa kidogo pale kidogo. Kwa hiyo kiufupi alhamdulillah, na yeye anapata riziki zake kiufupi.
Na unawaambiaje wananchi ambao wanakuja kununua bidhaa hapa?
Wananchi nawaambia hapa wanakuja kununua bidhaa hususa waliofunga Ramadhani na wasiofunga Ramadhani, basi waje wakaribike kununua hizi bidhaa ambazo zote zinahitajika, zinapatikana hapa. Shanifahamu? Kwa hiyo kwa kila anayeweza kuja kununua anakuza mwenye uwezo wake anakuja kununua. So mambo hayafanani, watu wako tofauti. Kwa hiyo kuna wengine wako juu, wengine wako chini. Kwa hiyo basi ile alhamdulillah tunapata kila mmoja riziki yake kwa kadiri ya uwezo wake.
Na tumeweza kumsikia mwanaharakati ambaye anajishughulisha na bidhaa za mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni futari kwetu, na wananchi wamehamasishwa kuja kununua bidhaa hizi ili wao wapate futari nzuri. Sasa nimekuja kwa mwanamama ambaye anajishughulisha na Ujasiri, tunasema mfanyabiashara ambaye anajishughulisha na uuzaji wa bidhaa za mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na mahitaji mengine. Naam, habari yako?
Na salama tu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kwa jina unaitwa nani ili watazamaji waweze kufahamu?
Mi naitwa Upendo Saidi Kaniki, ni mfanyabiashara wa bidhaa za matunda kama ifuatavyo: nauza mhogo, nauza magimbi, nazi pamoja na maboga, tungule, viazi, mbatata pamoja na ndimu na unga mhogo.
Ndio. Na unaweza kuniambia mihogo yako labda unakuwa unachukua sehemu gani?
Mihogo nachukulia Jumbi, nazi pia nachukulia Jumbi au Kibanda Maiti.
Na hiyo mihogo huwa ina majina yake au ni aina moja tu?
Si aina moja kwa sababu mhogo ambao tunaujua kabisa kwa majina ni kikombe na rasta.
Kwa hapa unayo unaweza kunionyesha hiyo kikombe na kwa vipi na rasta na kwa vipi?
Hiki ndio kikombe hapa ambacho nakiona hapo.
Ndio.
Rasta inakuwa ni inaenda kama nyeupe au nyekundu, nategemea na aina ya mhogo.
Ah, kwa hiyo ukienda kutafuta kule aina muhogo unasema rasta au hicho kikombe upi mzuri?
Yote ni mizuri, ni tofauti tu ya majina, lakini ni aina moja.
Na tukirudi katika upande wa maboga, nimeona bidhaa yako hapo ya maboga, huwa unachukulia wapi nayo mimi?
Maboga nimeenda kuchukulia Jumbi.
Na bei yake inakuwaje?
Bei nimechukua kwa 5,000 au 4,500 bei ya jumla.
Haya. Na hizi bidhaa unazozichukua hizo unakuwa unapata labda mwamko gani ili kuja kuwauzia wananchi?
Mwamko ni kwamba si kwamba tunapata chejio kubwa, ni kwamba tu hii bidhaa iwepo ili wananchi wapate kwa urahisi. Kwa sababu hawezi mtu kwenda Jumbi kuchukua boga moja. Lazima tuwaletee karibu, huduma karibu.
Kweli. Na kipi hasa ambacho kilichopelekea ukasema mimi bidhaa ya muhogo au bidhaa ya magimbi au bidhaa ya maboga ndo ambayo itawafanya wananchi kuja kununua kwa haraka, ni kipi?
Kwa sababu bidhaa magimbi na mhogo ndio inayotembelea katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani. Hiyo vitu lazima uvipate, mhogo na magimbi pia na maboga, ikiwemo na nazi.
Asante. Asante. Na nazi nayo ina bei gani labda?
Nazi kwa leo tumeuziwa 1,100.
Na huwa mnachukulia wapi nazo?
Nachukulia Jumbi au Kibanda Maiti.
Na usafiri wake huwa unachukulia vipi?
Usafiri wake inategemea kwamba unachukua nazi kiasi gani. Kama unachukua gunia zima unaweza kuchukuliwa kwa 7,000 mpaka imefika hapa.
Asante. Na unaweza kuniambia changamoto ambazo huwa unazipitia wakati wa kwenda kuchukua bidhaa zako kutoka Jumbi mpaka huku kufika Chuini?
Changamoto ya biashara ni badiliko wa bei. Sasa hivi polo la magimbi wanauza 130,000, ambapo mimi nikinunua 130,000 naweza kupata faida ya 15,000 tu. Yaani tunauzia kwa ajili ya uzoefu tu ili wananchi wapate kwa urahisi hapa sokoni.
Na una wito gani kwa serikali?
Wito kwa serikali ni kwamba waweze kupunguza ushuru wa vyombo husika ambavyo vinaleta mizigo hapa kwetu Zanzibar. Kwa sababu ukiangalia kwa ajili ya bandari ndio maana wanatupandishia hata bei au wanunuzi. Kwa sababu anaangalia na uchukuzi alivyochukuliwa kule, ndio maana anakuja nayo na kupiga chejio ili aweze kurudisha pesa yake.
Na tumemsikia mwanamama huyu ambaye anafanya harakati zake za ufanyabiashara wa uuzaji wa futari mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia ametoa wito wake kwa serikali kuhusiana na ushuru ambao upo waweze kupunguziwa. Huu ni mkaa ambao wananchi huwa wanautumilia sana kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, na pia unasaidia sana katika matumizi haya ya kupika futari, daku na kadhalika. Na hapa nipo na mfanyabiashara wa uuzaji mkaa. Unaweza kujitambulisha ili wananchi waweze kufahamu?
Mimi naitwa Isaka kutoka soko la Kwanyanya Chuini. Tupo hapa sokoni kwa hii Ramadhani, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutushia rehema yake, na namshukuru sana kusema la ukweli na Ramadhani hii.
Na unaweza kuniambia, na maana inaonekana ni mzoefu wa uuzaji wa mkaa, huwa mnachukua bidhaa zenu wapi? Na unaweza kuniambia labda mkaa wenu huwa mnauangalia vipi ili kujua huu mkaa ni mzuri?
Mimi kama mimi kwa sababu ni mzoefu sana wa mkaa na hii biashara tena nafanya huu mwaka wa 4 tena niko kwenye hii biashara. Tuna sehemu mkaa nachukulia Tanga Kipumbwi, ndo ninapochukulia sisi mkaa.
Na hivyo mkiagizishia mkaa huwa mnapata changamoto gani katika usafiri?
Changamoto zipo kibao, pengine Mwenyezi Mungu akipenda inawezekana boti ikafika salama, Pengine pia isifike salama. Na isitoshe pia inatokezea mistake kwenye boti, pia inapekezea matatizo. Kwa hiyo pia changamoto juu ya changamoto zinatokezea tu kwa jumla.
Na tukirudi katika uuzaji wa bidhaa za biashara yako ya mkaa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, umejipanga vipi katika uuzaji huu wa mkaa?
Mimi nauza mkaa, kusema ukweli, namshukuru Mwenyezi Mungu, nauza tena nauza sana. So Mwenyezi Mungu anatujalia. Yaani tunamshukuru sana kwa hilo. Lakini najua Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, tena Ramadhani ni mwezi wa kuchuma, na sisi tunamshukuru Mungu hatuchumi kwa kusema tunatafuta pesa tu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, yani ikifika stage yetu ya mkaa, tulipokuwa tunauza mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Sasa hivi tumepunguza idadi ambayo tulikuwa tunauza mwanzo na sasa hizi, kwa sababu tumesema huu japo kwa nini, japo kwa tusiangalie kuipande wetu sie, tunaangalia pia kipande wengine, pande watu wengine.
Na upande wa wananchi.
Hicho tunachokifanya sisi hapa sasa hizi.
Na unaweza kuniambia kipimo gani ambacho unatumia katika kutia huu mkaa katika kibaba hichi na kutia katika kibaba chingine?
Mimi kama mimi, mikono yangu tu natia humu kikopo hichi hapa na kuwa nauza shilingi 1000.
Kwa hiyo unakisia au ndo ukijaza tu unajua huu ndio?
Mimi yani nikitizama tu mkono wangu najua huu kiasi, au pengine huu, pengine unaona huu pengine ndo mrefu wao ndo mkubwa wao na ule kule. Lakini sidhani naona yote mimi kwangu mie sawa tu. Wala sijazidisha kwa sababu pengine huu nimetia makubwa na nimevimba, lakini huu pengine huku chini pengine kama vikao viwili vitatu vimekuwa vidogo.
Na hujawahi kupata malalamiko labda wananchi wamekuja kununua mkaa na wakakwambia mkaa fulani leo nimenunua upo hivi na mkaa leo nimenunua upo hivi?
Hii ni biashara, lazima inatokezea hii. Juzi tu ilitokezea kuwa ni kitu kama hicho, lazima kitokezee tu. Kwa nakuwa natokezea mara kwa mara, pengine inawezekana biashara yangu leo mkaa wangu kama leo mkaa wangu mzuri, jana ilikuwa mkaa wangu mzuri, lakini juzi ilikuwa mkaa wangu ni mbaya. Kwa hiyo changamoto lazima zinitokezee kutokana na wateja wangu.
Na unawaambiaje wananchi kuhusiana na swala hilo?
Mimi nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, shanifahamu. Mimi kama mimi na wenzangu na vijana wenzangu kwa jumla, naomba tujisogeze kiaina na tushirikiane, shanifahamu, kiaina, kwa sababu kuna vijana wengi sasa hivi ambao asilimia vijana 90 madawa ya kulevya na tumeharibika sana. Kwa hiyo vijana, zipo kazi kibao ambazo zinatakiwa sio vijana wa za kufanya. Kwa hiyo tujitahidini, sio tukae maskani tu mambo nini, si mambo mazuri. Kwa hiyo tujitahidini vijana wenzangu, tupate 200 300, tupate, najua tunaye inatusogeza vipi kwenye maisha yetu.
Naam, huyo ndo mwanabiashara wa uuzaji wa mkaa, na tumeweza kumsikia akiongelea swala zima la uuzaji wa biashara yake, ambapo sehemu anaichukulia na mpaka hapa anapoiuza. Pia amezungumzia na changamoto ambayo siku moja alichukua mkaa wake na ukawa mbaya, wananchi wakalalamika. Jina langu ni Madina Omar, nyuma ya kamera ni Ali bin Haji. Usiache kufuatilia kipindi hichi cha Ramadhani Zanzibar.